Wanaongoza kundi wakiwa wamepata ushindi wa alama 3 na magoli 5-0 katika mchezo wao wa awali waliocheza dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda. Hapana shaka ikiwa Simba SC kuendelea kujiweka sawa kwenye msimamo wa kundi hilo, basi wanahitajika kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa hapo kesho, licha ya kwamba bado wana nafasi nyingine za michezo mingine iliyosalia, kwa maana jumla ya michezo kwenye kundi ni michezo 6 na wote tayari wameshacheza mchezo mmoja mmoja. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba wamesaliwa na michezo mitano kwa kila mmoja. Lakini vivyo hivyo kwa namna moja ama nyingine, ikiwa mwalimu Robert Pimo yuko katikati ya uwanja, pembeni yuko mwalimu msaidizi Pep Guardiola mwenyewe Juma Ramadhani Mgunda akiwa anateta teta jambo na moja ya maafisa wa benchi la ufundi la kikosi hicho. Huyu ni yule analyst ambaye analo jukumu la kuchagua na kujadili hasa kutathmini matokeo ya mpinzani, lakini pia matokeo ya timu na namna ambavyo imekuwa imekwenda na kuweza kuonyesha ama kuamua ni wapi ambapo anaweza kumsaidia mwalimu mkuu kuweza kufanya jambo kwamba tufanye hivi, tubadilishe hivi, mpinzani wetu amekuja na njia hizi, anakwenda kutumia hii formation yake dhidi yao iko namna hii, basi hapana shaka lazima nitafute njia kufunga magoli. Anateta jambo na mwalimu msaidizi wa kikosi hicho Pep Guardiola mwenyewe Juma Ramadhani Mgunda. Lakini kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga, tunakuletea mazoezi haya ya mwisho ya Simba
Ikiwa yanaendelea Aishi Salum na kwa
Amekuwa bora zaidi
kumaliza mchezo huu wa
Kwenye kikosi cha wachezaji wenye